Na mtazamaji, hii leo ni siku ya pili kwa mawaziri wateule kupigwa msasa, na leo ilikuwa ni zamu ya Charity Ngilu, Profesa Judi Wakhungu na Michael Kamau. Mwandishi wetu wa habari Frank Otieno alihudhuria kikao hicho na ametuandalia taarifa inayofuata.
Naam, asante sana. Ilikuwa ni siku ya pili kwa wateule wa wizara mbalimbali kupigwa msasa hii leo mbele ya kamati muhimu ama kamati maalum ya bunge ambayo imetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba watu ambao watasimamia wizara mbalimbali ni watu walio na maadili katika Jamhuri ya Kenya. Na hivyo basi hii leo James Macharia alifika mbele ya kamati hiyo akiwa anakabiliwa na maswali kuhusu atakavyosimamia wizara ya afya. Baadaye akaingia mhandisi Samuel Kamau ambaye yuko katika wizara ya uchukuzi na miundo msingi, na baadaye akaja Profesa Judi Wakhungu ambaye yuko katika wizara ya mazingira, maji na mali asili, na hatimaye kisha mwendo wa alasiri akaja Bi Charity Ngilu. Kwa kweli Bi Charity Ngilu ndiye alikuwa akigonga vichwa vya habari tangu jana.
You have come to this position after you stood for election, and unfortunately you lost. How can we be sure if you are given this position, you cannot use it against your political opponent?
I am no longer in politics, I said, in the sense that I've already resigned as the chair and I answered.